Mwanamboka in the building baby, mambo vipi mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana? Hii ni time ya kuzisaka na kuzisanya popote zilipo habari ili tu kukuletea mwako kiganjani. You know what it is. Leo ripoti ambazo tumekuja nazo mjengoni ni baada tu ya Neli wangu kukiumanisha huko nyumbani kwetu, tunasema town, huko ni Instagram. Okay. Nelly bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekiumanisha na baada tu ya kuachia posti hiyo Jumamosi ya jana, ilikuwa ni tarehe 22. Okay. Alikiumanisha ile kinomanoma na ni moja kati ya posti ambazo by the way mpaka sasa zimetembea vya kutosha, na ni posti ambazo mpaka sasa ijapokuwa ameacha time ya watu kupiga kura, majibu mwafaka, okay, majibu ya walali hayajapatikana. Nelly kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo inamuonyesha Gasper akiwa na AVRIIH, okay, huku akilinganisha kati ya wawili hawa nani mkali zaidi. Tunajua wote ni wakali, lakini mji mmoja haujawahi kuwa na wafalme wawili. Mimi ambaye nakusogezea sauti naitwa Mwanamboka_255 na yule ambaye yupo behind the camera huyo ni Laksha Badi, anakiumanisha ile kinomanoma upande wake pia. Na siku ya leo tunaidadavua vizuri hii issue ambayo Nelly wangu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nelly aliandika haya, wote wakali na wote wanajua. I appreciate that, na naamini kila mtu anakubali uwezo wao wote wawili. Okay? Akaendelea kusema swipe left. Hapo alitaka kumaanisha unaweza uka swipe ukaangalia kazi zao ambazo Nelly alikuwa ameziambatanisha kwenye hii posti. Unaweza ukatembelea page yake ya Nelly ya Instagram, utakuta video ambazo ameziweka pale kwa kuwapambanisha hawa wawili, yupi mkali kati ya Gasper na AVRIIH. Nelly akaendelea kusema swipe left kusikiliza nyimbo zao kali. Okay. Hii post ya Nelly bwana, kwa upande wangu mimi mwenyewe nilishindwa ku comment and nilishindwa kupiga kura kwa kuwa najua wote wawili ni wakali, lakini mji unahitaji mfalme mmoja. Lakini Nelly aliacha nafasi ya kupiga kura. Okay? Aliweka nafasi ya Gasper, lakini pia aliweka nafasi ya AVRIIH. Kwa hiyo upande wa waliopiga kura naamini Nelly ana majibu mazuri sana huo upande. Nilitamani nipige naye story hapa Alobo Vibes TV, lakini nimejaribu kumcheki ila amechelewa kidogo kujibu message. Nikaona sio shida, unajua ndiyo nafasi ya kupiga kura hipo, lakini kwenye comment pale huku tunawaachia kina Wakabonga Classic pamoja na Mkalimoti ZOO. Hao washikaji bwana wanaga mambo ya kutoa mahoni, lakini wao wanakuambia posti ikiwa kali, sehemu ya kwanza kukimbilia unatakiwa ukimbilie kwenye comment, maana huko kuna mengi ambayo huyajui. Moja kati ya comment ambazo nitaanza nazo ni ya _wema.shine_. Hey, tunaelewa kuwa hapo nyuma kulikuwa na mambo fulani ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Wema na AVRIIH, lakini sitaki twende sana huko. Wema yeye aliandika AVRIIH he different when it is come to heartbroken music. Okay, akaweka emoji ya heartbroken na emoji mbili za moto. Kuna watu ambao walikuja waka reply, lakini tuendelee na watu ambao wanaendelea kucomment. Yupo Christ_baby_. Yeye aliandika msimlinganishe is Gasper na vitu vya ajabu, akaka emoji mbili za kusarenda, mikono miwili juu. Hii comment yake kidogo ilileta mtafaruko kwa kuwa wapo wengi ambao walikuja kubebana naye hapa sehemu ya comment. Lakini pia yupo Gerard Bini Pidium. Gerard yeye aliandika Gasper ni new talent, ila ni mfano kwa wasanii wa USA, au sio? Huyu anaitwa 515_4G. Yeye aliandika uwezi compare Gasper na vitu vya ajabu kaka, right? Kuna reply kama nne hivi sikufanikiwa kuzifungua, zipo hapo, unaweza ukapata time ukaizungukia page ya Nelly wangu upate mambo kiundani ndani. Sema comment by the way ni kama waga kuna flavor fulani ambazo zipogo huko ukiwa unasoma. Huyu anaitwa Benjamin_Abiseba_. Yeye aliandika da, yaani upande wangu ni vigumu kufanya chaguo, maana hawa madogo wana vipaji vya hali ya juu. Yupo Techno_Amanda, yeye aliandika wote wako vizuri kwangu, siwezi kuwalinganisha. Siwezi kuwalinganisha wote, maana kila mmoja anafanya vizuri kwenye mziki wake. Kwa hiyo wote wako so talented, binafsi na wakubali wadogo zangu. Tisha sana Techno. Na yupo Elmara 515, yale andika I can't compare Gasper, he different. Akaweka emoji za fire. Yupo Change King.
Huyu ni mwanafamilia na mmoja kati ya watu ambao nawapenda sana kwa kuwa kwenye interview nyingi, kwenye video nyingi ambazo Alobo Vibe tunaposti, hata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok, utakuta comment ya huyu hapa ambaye anaitwa Change King. Popote ulipo my brother, nakupa hongera yako, nakupa maua yako kwa kuwa wewe hauachagi kucomment kwenye video zetu. Wewe ni mwanafamilia, respect. Popote ulipo chukua zako mia kaka. Change King yeye anaandika acheni kumfananisha AVRIIH na ma underground. Lakini yupo Gadi Boy yeye aliandika wasanii wote wapo vizuri kwa kuwa kila mmoja yupo na kiwango chake kwenye utunzi. Respect. Respect sana my brother Nelly wangu kwa kuwasapoti kikubwa na kuwasapoti vijana. Mungu azidi kukupa nguvu na uwezo wa kuzidi kufikiria hayo. Okay? Lakini pia yupo Nado Boy. Nado bwana yeye aliandika Gasper asilinganishwe na vibe 10. Akaweka emoji mbili za kuchekelea kisha akaendelea kusema ni serikali na kiserikali hairuhusiki. Au sio? Gasper aliandika nani, Nado Boy aliandika Gasper asilinganishwe na vibe 10, kiserikali hairuhusiki. Lakini pia hakuishia hapo, akadondosha comment ya pili ambayo alikuja akaandika umetuma ni comment mara mbili, Gasper asilinganishwe na yeyote hapa USA, anayefika kwa level zake ni mdogo wangu tu, emoji tatu za kuchekelea. Akaendelea kusema hawa wengine wote hapana, kwa mfano kama Bin Justin. Bin Justin hapana. Lakini pia hatukuishia hapo Alobo Vibes TV, kwa kuwa sehemu ya comment kila mtu alikuwa na jambo lake, kila mtu alikuwa na la kwake ambalo alikuwa analiongea, lakini nilijaribu kusoma comment zote na kuhesabu comment kama Nelly wangu alivyokuwa ameacha nafasi ya kupiga kura, lakini pia watu wapo huru kuandika kila wanachojisikia. AVRIIH alimpiga goal Gasper sehemu ya comment, kwa kuwa comment nyingi wamemchagua AVRIIH. Okay? AVRIIH alikuwa na comment za kutosha zaidi ya Gasper. Nawe pia unaweza ukachukua muda wako ukaingia pale kwenye page ya Nelly wangu ukahesabu hivyo hivyo, okay? Sema kidogo mambo yanakuwa yanabadilika kutokana na muda, au sio? Lakini time ambayo mimi nilizungukia ile page, AVRIIH alikuwa na comment za kutosha zaidi ya Gasper. Nikawa na shida, hatuwezi tukaishia hapo kwa kuwa haya mambo bwana, tunahitaji mwanga kidogo kwenye entertainment yetu ya hapa nyumbani. Nikaona sio tabu, niingie mtaani nimtafute brother ambaye ni mkali sana kwenye ufuatiliaji wa entertainment. Mtu anafuatilia sana masuala ya sanaa hapa nyumbani kwetu na ni miongoni mwa washauri wazuri sana wa sanaa hapa nyumbani kwetu. Huyo si mwingine ni MC Brown, namleta hapa Alobo Vibe TV.
Yeah, kwa jina naitwa MC Mrisho Brown.
MC Mrisho Brown.
Yeah.
Poa, nashukuru sana kwa time yako na naamini kwako nitapata majibu ya maswali ambayo kwa asilimia kubwa wafuatiliaji wa mziki hapa nyumbani kwetu, lakini pia na mafans kindakindaki ambao wanapenda industry hapa nyumbani kwetu itoke hapa na iende sehemu sahihi ambayo tunatakiwa kufika. Kwako nipo sehemu sahihi, si ndio?
Ni kweli upo sehemu sahihi kwa sababu sisi ni wadau wa mziki kwa muda mrefu. Tunapenda kusapoti, tumeushabikia na kusapoti kwa namna moja au nyingine mziki wa hapa nyumbani na tunaupenda.
Right.
Okay.
Kwa mtu ambaye anafuatilia mziki wa hapa nyumbani ni mtu ambaye pia yupo active kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha na anafuatilia peji zote za udaku. Tukiongelea peji za udaku ambazo zinaendelea kufanya vizuri sasa hivi hapa nyumbani kwetu, hatuwezi tukaiacha peji ya Nelly wangu. Huko pia upo.
Ndio nipo na namfuatilia sana kila anachokifanya.
Right.
Yeah.
Poa. Tuongelee alichokiposti Nelly wangu siku ya jana. Jana aliposti posti kama tatu au nne kama sikosei, lakini tuongelee ile ambayo alimposti Gasper pamoja na AVRIIH, sawa? Alafu pale akawa ameuliza, tunajua wote hawa wawili ni wakali wa melody, wanafanya vizuri by the way, na kila mmoja na mashabiki wake, lakini mji mmoja haujawahi kuwa na wafalme wawili. Yupi mkali zaidi kati yao hawa wawili, au tuseme kati ya wakali hawa wawili? Wewe kama brother wa entertainment, wewe kama celebrity ambaye unafuatilia mziki wa hapa nyumbani kwetu vizuri, una lipi la kufafanua kuhusiana na hii issue ya AVRIIH pamoja na Gasper?
Yeah, ukiangalia alichokisema alichokiposti Nelly pale, ukiangalia watu walivyopiga kura, AVRIIH alikuwa na washabiki wengi ambao wamempigia kura. Akiwa ukiniuliza mimi kama mdau wa mziki kuhusu wenyewe wawili, naona AVRIIH ni mtu ambaye yupo local sana. Ana kipaji ndio, lakini Bado yupo loko. Na ukimwangalia dogo Gaspar ni mtu ambaye ana kitu, afu kitu chake sio loko, ipo ki international. Kwa hiyo ukiwalinganisha wenyewe wawili inakuwa sio sahihi, kwa sababu inategemea na watu ambao wanakula au wale walaji wa mziki wenyewe. Kwa wale walaji wapo aina mbili. Kuna wao walaji wetu ambao sisi tumewazoea ambao ni loko kabisa, na ndio maana umeona AVRIIH kapata kura nyingi sana. Lakini tukienda kwenye masuala ya biashara, kwa wale ambao watu ni biashara, watu ambao wanaweza katoa hela, naamini hauwezi ukimpeleka Gaspar na ukampeleka AVRIIH kwa watu wenye biashara zao kule kule walipo Marekani, ukachukua labda distribution music yoyote ambayo iko pale ambayo inahusiana na masuala ya muziki, ukapeleka wasanii wawili kwamba hawa mimi na vipaji viwili, ukampeleka Gaspar ukampeleka AVRIIH, mimi naamini watamchukua Gaspar kwa sababu Gaspar muziki anaofanya ni muziki wa dunia ya sasa hivi, muziki ambao upo kwenye dunia leo. Ukienda Nigeria lazima utakuta muziki huo, uende Ghana ni muziki huo, uende yani kila kitu. Yani Gaspar anafanya Afrobeat, unaona na aina ya uimbaji huo tofauti na AVRIIH. AVRIIH anaimba lakini ni uimbaji wake ni ule ambao sisi tunaoupenda wa hapa, sijui naelewa. Na ndio maana atakuwa na dunia yake ambayo ni hii dunia yetu ambayo tumeizoea, ambao wasanii wetu wamekuwa nao kwa muda mrefu. Ni hii dunia yetu ambayo haijawahi kuvuka mipaka.
Okay.
Yeah.
Na tukirudi nyuma kidogo, hapo umeongea kuwa AVRIIH ni msanii ambaye alipata kura nyingi kwenye posti ambayo Nelly alichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana. Lakini pia umedai kuwa Gaspar ni msanii ambaye anaweza akatuwakilisha vizuri tofauti na AVRIIH. Sawa? Nini sababu ya Brownie, MC Brownie kupingana na comment za walio wengi, kwa kuwa tunajua AVRIIH ndo ana comment nyingi sana pale kwenye post?
Yeah, ni sababu ni moja. Kwanza watu ambao wako kwenye page ya Nelly ni hawa hawa watu ambao wametuzunguka. Unaelewa? Lakini hebu chukua mtu ambaye hatujui, ambaye hajui mazingira ya hapa kwetu, ya mziki wa hapa nyumbani. Uwaletee wasanii hao wawili. Umweke AVRIIH hapa, umweke na Gaspar. Alafu waonyeshe kila mtu mpe project yake ambayo hii ndio project ambayo aliua, na uchukue project ambayo ya Gaspar ambayo ameua. Wasikilize kwa wakati mmoja, alafu uulize comment hii, nani atachagua nani. Na hivi vitu sisi tushawahi kuvifanya, sio tu kwa hapa. Tushawahi kufanya hivyo kabla. Tukachukua msanii huyu, tukachukua msanii huyu, tukalinganisha kwa watu ambao hawajui mazingira ya hapa. Na comment tukazipata za watu wengi. Kwa hiyo trust me, ukimsikiza Gaspar ana kitu. Style, aina anavyofanya, namna anavyotoa kwenye muziki, ukiangalia hata shooting zake nini, kala anazozitumia ni za dunia. Ni tofauti na nyimbo zingine zile tushazoea, nini nataka mtu ngae sana, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Na pia natamani kujua kutoka kwako Brownie, wewe ni brother kwenye industry, wewe ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kuwa unauelewa mzuri sana kwenye masuala ya sanaa. Sawa? Kwa asilimia kubwa walio wengi tunajiuliza hili swali na huwaga hatupati jibu. Sawa? Mimi nilianza kufuatilia mziki hapa nyumbani kwetu ni muda sana. Hatukosi miaka hata 10. Okay, toka tuanze kuwajua wasanii, na kuna miaka zaidi ya hapo. Mimi nasema nilipoanzia kuwajua wasanii hapa nyumbani kwetu ni miaka 10 hapo nyuma kama sikosei. Sawa? Toka 2014 hivi. Nilianza kuwajua akina Diki, akina nani. Okay? Lakini mpaka sasa kuna baadhi ya maswali ambayo kwa asilimia kubwa tunajiuliza mtaani. Nani ambaye atatukomboa au msanii yupi ambaye atatuwakilisha sisi international? Ina maana umedai hapo kuwa AVRIIH ni msanii ambaye tayari ashateka huku nyumbani kwetu na anafanya vizuri huku nyumbani kwetu, ana fan base yake, ana kijiji chake. Sawa? Sasa tutoke hapa tulipo. Ina maana tuachane sasa na mziki hapa nyumbani kwetu, tuanze kupiganisha mziki wa nje. Okay? Tupate mtu mmoja ambaye atawakilisha mziki wetu kwenda international. Wewe unahisi ni kwa nini hajapatikana mtu wa kutuwakilisha? Na kwa mtazamo wako kuna picha au taswira ambayo unaiona one day atakuja kutokea mtu ambaye atatuwakilisha international na kutangaza mziki wetu duniani?
Kwa haraka haraka mimi naweza nikasema kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu msingi tulioutengeneza huku nyuma ndio ulituharibia kila kitu. Laiti tungelijua mapema msingi wa huku mwanzoni toka 2013 12, kwa mkumbuka mziki, naweza kusema mimi rasmi mziki wa hapa ulivyoanza kupanua mabawa ni 2012 13, akina Mandeblo Wamekuja wakashutiwa na kina Ichumboleshe video fulani hivi kwa wimbo wa Diamond nafikiri, kwa akafanya cover nini, vitu vikatokea vikaenda hivyo. Hadi makundi akina Star Boys na nani na wao wakaona basi ngoja tuanze kurekodi na kutoa nyimbo, akina Piboy akaibuka hivyo kwa kupitia mgongo wa Donat Chambala. Ukiangalia misingi iliyotengenezwa kwa kipindi kile ndio ilituharibia sisi hadi muda huu. Kwa sababu kipindi kile muziki ulivyoanza kupanda mabawa, mabosi wengi walikuwa Marekani. Kwa hiyo wakachukua akaunti zote au kazi zote. Ikawa huku na maana huku ni kuchukua tu video, lakini ile content zinaenda wapi? Marekani. Kilichotokea ni nini? Marekani hawezi ka trend. Sina nielewa. Ni maana video yako hata iwe na viewers 200,000 au laki haiwezi kutrend kwa Marekani. Kwa sababu kule unakuta viewers yenye imetrend Marekani, video ambayo imetrend Marekani lazima iwe na viewers milioni ndio ina trend. Ni tofauti na hapa Tanzania. Tanzania kitu kinaweza kuwa hata na K10 viewers tu K10 Tanzania ikaingia kwenye trending. Sasa inapoingia kwenye trending inampa fursa msanii kufuatiliwa na watu wengi. Ndio zile media zinakuja. Watu muona mtu mpya ametrend leo. Kwa nini? Watu media zinamfuata, zinamuhoji na msanii anakuja kuonekana na zile media zinapojua nini anakuja kuwa vigumu. Lakini sisi tulichotengenezea akaunti zote tukazihamisha Marekani, zikawa nafanyia kule Marekani. Tunakuwa tunatumia hela huku kupushi sasa huku tunapokuja huku. Na wakati hiyo ni jambo ngumu. Na kwa kuimba Marekani, Marekani wana misingi yao. Ili msanii Marekani aibuke nawe mkubwa lazima awe na certificate ya music. Ndio hapo unaweza kaingia kwenye platform ya muziki wa Marekani. Ndio hapo unaweza kaonekana kwenye platform nyingi za Marekani. Mpaka kuna ile certificate. Sasa ile certificate unaisomea ni kitu ambacho Emoda hawezi kwenda kusoma tena kulingana na umri wake. Au hawezi kutoka kwenda, hawezi kwenda kwenye company tena kusomea, ni vigumu. Kwa hiyo labda watoto ambao watakaozaliwa ambao wameenda wadogo wanaweza wakaingia huko. Lakini tuzungumze sasa kimataifa, labda kwa huko Afrika na East Africa. Ndio huko ndio unaweza nikaona kunaweza kuwa na afueni. Tunaweza tukatoboa kupitia huko. Kwa mfano mtu atrendi Tanzania, atrendi Uganda, Kenya kama alivyofanya Dogo Founder. Unaelewa alichokifanya? Ni kwamba ametrendi, na ukiangalia alivyo trend alivyoanzia mwanzo, account yake ilivyokuwa yuko Marekani, hakutrendi. Unaona? Viewers zilikuwa anazipata lakini hakutrendi. Lakini ilivyohamishwa sasa kwenye mazingira ya hapa ya Afrika, ndio msanii akatrendi na kukuta media nyingi zikamfuatia mpaka sasa hivi. Hahitaji atoe hela eti kwa ajili afanye nini? Afanye interview wala afanye mambo mengine. Kwa hiyo misingi, naweza kusema kwamba misingi tulitengeneza huku mwanzo ilituzuia. Kwa hiyo ili tu trend sasa, kwa wakati mwingine natakiwa wasanii waliopo wawekeze nguvu nyingi kwanza huku, wahakikishe vitu vyao vyote wanavyofanya, mziki wao wanapouza wauzie Tanzania au Kenya au Uganda. Kwa sababu unapo upload video Marekani, ina maana unauza mziki Marekani. Sio ndio maana yake? Kwa hiyo unapo upload video Tanzania unauza mziki wapi? Tanzania. Unapo upload Boomplay Tanzania, maana unauza mziki kwenye Boomplay Tanzania. Ni tofauti unapoweka Marekani, kwa hiyo unauza kule. Kwa hiyo unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ukiuza kwenye soko la Tanzania, afadhali unaweza kupata watu watakufuatilia na utatrend, unaweza ukatrend, na ukiweka na uwekezaji wa hela nini na umewekeza kwa kuuza Tanzania. Hiyo nafikiri inaweza kutusaidia. Lakini hiki tunachokifanya cha kwamba unaimba nyimbo hata iwe kali, lakini unaiuza Marekani. Una maana unaposema kuuza Marekani, maana kuupload Marekani, una maana unaiuzia Marekani, ni ngumu kutusua. Lakini ukiupload hapa Tanzania ni kama unauza hapa Tanzania. Kwa hapo ni rahisi. Na ukiweka na uwekezaji wa promo na nini, vitu vitaenda tuna. Kwa sababu vipaji tunavyo na wanaimba vizuri, nyimbo nzuri wanazitoa. Why was trend? Kwa sababu tunaposema mauzo ya mziki lazima tuyafanyie hapa Tanzania. Kwa hiyo unatakiwa zile akaunti zote za wasanii ambao tunaona wanafanya vizuri ziwe zinamilikiwa hapa Tanzania au zinamilikiwa Uganda au zinamilikiwa Kenya, ambao ni kwenye kiwanda cha mziki wa Afrika. Tuanze kuuza kazi zetu wapi? Hapa Afrika. Hapo tunaweza tukatusua na tukafika mbali. Kwa sababu hata uimbe nyimbo nzuri itrend kwa namna gani, ukitaka kuweka kwenye category ya music utaweka kama msanii wa wapi? Unaelewa? Lakini ukiwa unaimbia hapa, ukiuza mziki wako hapa, lazima utatrend hapa hata kwenye category za sanaa, za nini, utaingia kwenye tunzo za hapa. Tunaona akina Christian Bella ametoka Kongo, lakini amekuja kuuza mziki wao wapi? Tanzania. Na akaunti zao ziko wapi? Tanzania. Ndivyo wanavyofanya wasanii wengi. Vanessa Mdee yuko Marekani, lakini akaunti zake ziko Tanzania. Unaona wako wasanii kibao. Kwa hiyo wote wanauza mziki hapa. Hapa ndo pana soko ya mziki tunaoimba. Lakini tunapoimba tunatoa ngoma kali, lakini zina uploadiwa wapi? Akaunti zinamilikiwa wapi? Marekani. Kule Marekani kuna soko gani ya mziki? Je, mziki tunaofanya upo Marekani? Ni kitu tofauti. Unaelewa?
Kwa hiyo ni ngumu kutrend Marekani kutokana na aina ya muziki ulivyo na mazingira yalivyo, ni ngumu. Lakini pia ingekuwa ni rahisi sana kwa hapa Tanzania kwa sababu uwekezaji sisi tunao, kama ni hela zipo. Kwa hiyo wale ndio wadhamini wetu wanao promote muziki wetu wakitumia nguvu nyingi kuwekeza hapa na wakaweka promotion, wakasukuma wasanii kwa nguvu. Na mimi haihitaji kuonga, haihitaji kwamba msanii labda asiwe kambini. Founder yuko wapi sasa hivi? Unaelewa? Si muziki wake unauzwa. Unaenda vizuri, unaona unaingia kwenye trending Tanzania, una trend Kenya, unaingia kwenye trending East Africa. Kwa sababu gani? Ameuzia muziki wake hapa. Laiti angeuzia kule, ungekuwa labda ile account yake ingekuwa inamilikiwa Marekani, singe trend, asinge trend popote. Hiyo kwa sababu anamilikiwa hapa, ndio maana muziki wake anauza hapa na ukatrend. Na ndio maana amekuwa msanii na yeye mbona ukawataja katika wasanii Tanzania na atatajwa. Tuzo zikitaka kutafuta wasanii waliofanya vizuri, hata wakiwa 100 yeye atakuwemo mle ndani. Hawezi kumweka Nyago, hawezi kumweka Follow, hawezi kumweka nani. Sijui unanielewa. Yeah, hayo ndio kama mawazo yangu, kama ushauri wangu.
Poa, lakini pia kwa asilimia kubwa tumekuwa tukiwaona wasanii mbalimbali wa hapa nyumbani kwetu wakipata nafasi za kwenda Wasafi, miradi yayo wapi kwenye media nyingi, wakipata nafasi ya kufanya interview, ya kufanya tour zao kule, okay. Lakini kwa asilimia kubwa kuna ile umeenda sehemu umefanya tour yako kwenye media zaidi ya 7 au 10, lakini ukirudi nyumbani wewe unakuwa ni yule yule, hakuna mabadiliko ambayo yamefanyika au uongezeko wa followers, uongezeko wa subscribers kwenye YouTube channel yako, viewers labda ongezeko nini, unajikuta wewe ni yule yule wakati umefanya tour. Wewe kama brother, naelewa kidogo na uelewa kwenye haya mambo, wewe kwa upande wako unahisi nini sababu na unawashauri nini wasanii wa aina hiyo ambao wanazilipa media, wanafanyiwa interview nini na nini, lakini hakuna msaada au mwanga ambao wanaupata kwenye zile interview ambazo wanazifanya wakishalipia pesa?
Yeah, unajua kinachofanyika ni wao wanatafuta connection, na moja ni kazi kubwa ambayo sisi tumezifanya pale Dar es Salaam ni hiyo pia, kuwa connect wasanii na mamedia mbalimbali. Kuta msanii anakuambia, mwanangu upo Dar es Salaam wewe, mimi nataka nipate ni promote nini nini, nifike Wasafi niingie. Ile ni jambo la kawaida. Unaweza unamfuata mtu pale, unaongea naye nini nini, mnaelewana, unampa, anakwenda pale anafanya interview. Kitu kikubwa kinachofanyika ni nini? Hata unaweza kwenda kufanya interview pale. Asilimia nyingi ya dunia ya leo watu hawasikizi redio sana, au watu kukaa kwenye TV tena angalia TV wachache sana. Sasa hivi asilimia nyingi mtu anaweza akaangalia TV, anaangalia mpira, anasikiliza au akisikiza vipindi, anasikiliza vipindi vya asubuhi vya siasa basi. Lakini masuala ya muziki ni asilimia chache sana. Ndio maana unapofanya interview kwenye redio au kwenye kituo chochote kile cha TV, wanaokuangalia ni watu wachache sana. Sasa hivi social media imechukua mziki kwa kiasi kikubwa. Na social media ipo kwenye simu, ipo kwenye vishikwambi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoenda kufanya interview pale, unafanya interview lakini haiendi. Ukiona watu wasanii wengine wanavyofanya sasa, ukiona vitu vyao vinaenda, anafanya interview lakini vitu vinaenda. Anafanya interview unakuta zile interview zote zinapostiwa wapi? Kwenye mapeji zao. Sasa kwenye page mimi nitakuwa niko na simu yangu, pengine sikusikiliza kipindi, lakini nikiingia kwenye page nakuta msanii fulani alikuwa hapa, alikuwa anahojiwa, amesema hivi, amesema na comment zinakuwa hivyo. Akiwa wasanii wetu wote unaowafahamu wote. Alikuja Martin, alikuja wasanii, naweza kutajia wasanii wa Ulaya. Alikuwepo Martin, kuja Olza, alikuja K-Light. Wote washafanya hizo interview na kutoa hela hii nyimbo zao ziwe zinaonyeshwa kwenye media mbalimbali, Clouds, Wasafi, TV na Times FM na kadhalika. Alienda Dickson. Unaelewa? Wako wasanii kibao ambao walienda hivyo. Lakini kwa nini haikuongezea? Kwa sababu wao walienda pale akapewa airtime. Unapopewa airtime sio promotion. Kwa tofauti ya airtime na promotion. Unapotaka kupromote kitu, na maana kwamba unaenda unapewa airtime, unahojiwa na kwenye media zote unawafanyaje? Unakuwepo. Ukiingia YouTube unakuta msanii interview yake, ukiingia Instagram, ukiingia Twitter, ukiingia TikTok, zile zote page, unakuta zile media zina fan base kubwa kwenye zile page. Ukiangalia Wasafi page yake ina watu zaidi ya milioni ngapi huko? Subscribers mamilioni huko. Kwa hiyo hata kama akikufanyia interview kwenye airtime, hata kama watu waliokusikiza ni wachache, lakini huku bado kuna watu wengi watafanya nini? Watakuangalia na watacomment pale. Na pale inaweza kukupush mtu akikuona kule kwenye mtandao, na kwa sababu yuko na simu mkononi, amekuona na watu wamekutagi pale, mtoto mmoja fulani ni Martin, Martin huyu basi, na amekutagi pale. Mtu anakliki pale na kufollow, angwa nimfuatilie huyu. Kwa hiyo unakushukuru unaongeza followers. Lakini kwenye airtime utasema pale, watu wanifuate kwenye account yangu naitwa nini, na unaitwa fulani bin fulani. Watu watakufuata kwa sababu wanakusikiliza ni wachache. Na hao wachache wanakusikiliza utakuta ni wawili ndio watakufuata, watatu basi.
Unaona, kwa hiyo sasa hivi dunia ya leo watu kusikiliza redio, sasa vipindi vya muziki ni chache, na ndio maana hata sasa hivi ile ukiangalia kwenye redio nyingi sasa hivi vile tulisikia zamani ile top 10 nini, sasa hivi redio nyingi hawana hivyo. Havipo tena kwa sababu wasikilizaji wamekuwa ni wachache sana. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hiyo watu upande wa labda mpira na vipindi vya siasa ndio vinasikiza kwenye redio sana kuliko haya mambo mengine. Kwa hiyo wanawekeza wale wanawekeza kwa pengine labda ambao ninaweza nikashauri, unapotoa hela yako unaenda pale kwenye media, bwana mimi nataka mnifanyie, unaenda kwa kazi kwamba mimi nataka mnifanyie promotion niwe msanii mkubwa. Mkubaliane kwamba milioni 100 wape hiyo milioni 100 kama unayo, kama milioni 20, kama milioni 10 wape, kuliko kwenda kutoa milioni 2. Atakuonyesha ile sawa ni video yako itapigwa pale, lakini dakika 2 na kushutia wana wewe ulikuwa unaonekana Wasafi basi. Wewe unachukua ile unaweka kwenye page yako inaisha hapo. Lakini ukiwapa promotion wao watakupromote. Utakuta unapewa airtime kwenye interview zote unapewa, unakuta kama ni kwenye radio unasikika, kwenye TV unaonekana, kwenye page zao zote unaonekana. Utakuwa tu na itakuongezea kitu. Hiyo ndio ushauri wangu. Kwa hiyo unapotoa hela yao hakikisha unawaambia wale watu unaowapa hela kwamba mni promote. Nihakikishe page zenu zote mnakuwepo na mnanitagi. Ile inaongeza kitu, inaongeza chachu. Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako brother.
Yeah, nafikiri hiyo ni jambo la kawaida ambalo tumeliongelea, na pia mimi pia ningependa tu nishauri kwa uhusiano, kwa sababu kwa mimi napenda muziki wetu na natamani niuone unafika mbali. Kuna moja ya swala ambalo kwa upande wangu mimi alikunifurahisha ni wadhamini wa Ulaya, kuna wametuharibia sanaa yetu hapa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sanaa yetu ilikuwa imeshaenda mbali sana. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi content za wasanii zimekuwa cheap, zimekuwa ndogo, na hiyo imetokana na kuunganisha wasanii. Nazungumza kwa sababu ukiangalia Nyago na Follow miaka mitatu iliyopita walikuwa wamekuja vizuri sana. Wakitoa kitu, Nyago akitoa kitu kinaenda kwa dakika 0. Follow kitu ni dakika 0. Wasanii wao hivyo hivyo wakatengeneza di machawa manini. Yaani ilikuwa imeshaamsha kambi. Ilikuwa imeshaamsha muziki wetu hapa. Vitu vilikuwa vienda, vilikuwa vimeenda viral sana. Lakini walichokuja kukiua ni ile kwenda kuwaunganisha wale watu. Walivyoenda kuwaunganisha waliua sanaa mazima. Na mpaka sasa hivi unapozungumza sanaa hapa kambini haina tena mwelekeo. Imekuwa kama imeegemea sasa kwa upande mmoja tu. Unaweza kusema hivyo. Kwa sababu ukiangalia, ukiambia tofauti na Kirui, ukiangalia bendi nyingine ambayo labda kikundi kingine ambacho cha muziki ambacho kipo active. Hakuna. Unaona utakuta mmoja mmoja huku mwingine, kwa sababu gani? Walivyounganisha vile walipunguza ushindani. Na muziki sasa hivi ni ushindani. Popote pale duniani. Unaona utakuta angalia Nicki Minaj na Cardi B ndio wanakuwa, ndio maana hip hop inaenda juu. Unakuta sijui fulani na fulani ndio maana inakuwa juu. Sasa hivi unakuta 50 Cent na fulani wanakuwa, yani beef ndo ukija hapa Tanzania Diamond, Alikiba, Harmonize zile ndo muziki ndio unahitaji hivyo. Unahitaji ushindani na ule ushindani ndio unakuza vitu. Kwa hiyo wao walienda kuvunja ule ushindani kuwaweka pamoja, wanakuwa wanaimba nyimbo. Mimi ile kitu ilinishtua sana, nikaona hii ni anguko ya muziki wetu. Na kweli unapoona unapoelekea hii ni anguko. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie tena warudishe ile kitu. Watu washindane, bifu ziwepo. Huo ndo muziki. Bila bifu muziki hauendi. Na ile inawapunguzia watu ladha ya muziki. Unapunguzia ile kujituma. Wewe uko tunaona kweli wewe utatuma Wechwibi Ilombe ina bust. Mtu akuletea DK ina bust. Unakuta ushindani wa video, ushindani wa quality, kila mtu anatengeneza kwa ushindani. Lakini sasa hivi hakuna tena vitu hatuvioni tena. Hata ule ushindani wa mtu anawekeza ile nyingi kwenye video, atoe video kali nini, nyimbo kali, haipo. Kwa sababu nini? Wamevunja ule ushindani. Kuja kutoa nyimbo za pamoja imefanya nini? Wametuharibia muziki. Kwa hiyo waangalie namna gani pia ya kurudisha muziki uwe kwenye piki. Waache beef ndio inatakiwa ili muziki uendelee. Kwa hiyo ni ushauri ambao ningetaka kutoa kwa mara ya mwisho, na kama utanielewa vibaya, kwa wale waliofanya hivi, kama utanielewa vibaya basi utanisamehe, ila tu ni mtazamo ambao nimeona kwa maendeleo mazuri ya muziki. Hey, watu hawawezi, mnaweza mkapatana kwa mambo ya kawaida, lakini kwenye media huku sisi walaji, sisi ambao ni walaji wa muziki tunataka tuone kweli hawa watu hawako sawa, wako kwenye ushindani. Ndio tunataka tuone hivyo, hata kama huku mnaongea, mnawasiliana, mnakula pamoja, lakini kwenye media sisi tunataka tuone ushindani. Watu hao wanashindana, hawapo sawa. Hiyo ndio kama ushauri tu ambao ningetaka kutoa kwa wadau wote wa muziki wetu wa nyumbani kwetu.
Baada ya hapo na imani kuna kitu umekinoti kutoka kwa MC Brown kuhusiana na issue nzima ya Gasper na AVRIIH. Lakini ukiachana na hivyo kutafuta msanii ambaye anaweza katuwakilisha international, okay? Tunajua kwa nyumbani kwetu hapa kuna wasanii ambao tayari washajipata, lakini wanatakiwa tafute njia sasa ya kwenda international wakatuwakilishe kwenye mataifa mengine. Wajue yes, sehemu fulani kuna wasanii ambao wanaimba kwa njia hii, wanaimba style hii, au sio? Lakini pia kuna kauli ambayo MC Brown aliongelea ya upinzani. Upinzani ni kama Unaifanya entertainment inakuwa ni ya moto sana, na tunawahitaji watu kama MC Brown wawe kama watano hivi, na imani entertainment hapa nyumbani kwetu kuna sehemu itafika. Naitwa Mwanamboka_255. Ikiwa kuna lolote ambalo umelipata kupitia interview hii, unaweza ka drop maoni yako hapo sehemu ya comment, ukaandika chochote kile. Upo huru kuongea lolote lile kutoka moyoni. Una ushauri gani kwa wasanii, lakini pia una lipi la kuongea kuhusiana na yote ambayo MC Brown aliongea. Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Tunazisanya na kuzisaka popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera yupo Laksha Badi.